Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Kwa hiyo ninaomba sasa nisome Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Kamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesa, akasimama, kaanza kwenda, kaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kulingana na kichwa cha somo ambacho kinasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, manake tumtafute kwanza Yesu, alafu na haki yake yote, manake vyote anavyotaka tufanye, alafu baada ya hayo haya mengine yatamhusu yeye. Lakini kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho nimesoma, wanasema alikuwepo mtu mmoja tangu alipozaliwa alikuwa hajawahi kutembea. Yaani tangu alipozaliwa hajawahi kutembea. Kwa hiyo mtu huyo akawa sasa ameingia kwenye kazi ya kuombaomba, sio kuomba sadaka. Biblia ya Kiingereza nimesoma inaniambia alikuwa ombaomba. Sasa huyo mtu akawa sasa amewachukua, anawaomba watu, wanampeleka kwenye lango la hekalu kama hili, na akajua ratiba zote za maombi. Akajua saa 12 kamili ya asubuhi kunakuwa na kipindi cha morning glory, watu wanakwenda hekaluni kwa ajili ya kuomba, lango la kwanza. Na yeye anawaishwa saa 11 amefika hapa ili watu wanaokuja awaombe msaada. Lango la pili akajua kabisa kwamba ni saa 7 mchana, saa 6 mchana. Kwa hiyo anapelekwa nyumbani kula, anarudishwa. Ile pesa anayopata anakodisha nayo watu. Lango la tatu ilikuwa saa 9. Kwa hiyo saa 9 tena anapakiwa na watu, sijui wanambeba kwa namna gani, lakini wanamleta ili watu wanapoingia kuja kwenye maombi ya mara ya tatu kwa siku wamkute awaombe. Mtu huyo siku hiyo akaja akakaa kwenye lango la hekalu. Bahati nzuri watu wakaja wakapita, waliompa wakampa, ambao hawakumpa chochote wakapita. Ndipo mtu mmoja anaitwa Petro akaja, amefuatana na rafiki yake Yohane, wanaenda kwa ajili ya kuomba. Walipofika, yule bwana akawaambia, ninaomba msaada. Alipowaambia naomba msaada, wakasimama wakamwangalia. Walipomwangalia akamwambia, nikazie macho. Alipomkazia macho, Petro akagundua kitu kimoja. Akagundua huyu mtu amepitiliza, amepitisha mahitaji yake mbele, ameacha kumwangalia Yesu msalabani, anawaangalia wanadamu.
Petro alikuwa ana kitu kingine. Yeye Petro alikuwa ana fedha wala alikuwa ana dhahabu. Alikuwa amekuja kumwabudu Yesu aliyeko ndani yake. Kwa hiyo alimwambia, nikazie macho umuone Yesu aliyeko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kumwambia ndipo akamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama. Baada ya kumwambia simama, akamdaka mkono, akanyanyua. Maana alijua imani yake haiko kwa Yesu, iko kwa wanadamu. Kumbe mtu huyo aliposhikwa mkono akasimama, akaona ametembea, na yeye akaanza kurukaruka, akashangilia. Alikuwa anakaa nje ya hekalu. Siku hiyo akaingia ndani, akamwambia Yesu ninakushukuru, akamwambia Yesu ninakushukuru, leo umenifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtu huyo alikosea formula, alitanguliza kwanza mambo yake, alitanguliza uhitaji wake. Angemtanguliza Yesu angekuwa ameshapona siku nyingi, kwa sababu alikuwa hajambeba Yesu ndani yake, alikuwa ana tegemeo lingine. Lakini siku hiyo alipokutana na Petro, akakutana na Yesu wa Nazareth, Yesu akamaliza shida yake, Yesu akawa mtoshelevu kwake. Yesu ni mtoshelevu kwangu na wewe. Tunamhitaji Yesu kuliko wanadamu, kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3. Kumbe tunamhitaji Yesu, anaweza akatuhurumia zaidi ya wanadamu. Yesu anaweza akatujua usiku na mchana. Watu walikuja walimsaidia, lakini haikutosha. Lakini siku alipokutana na Yesu alirukaruka, akaondoka nje ya hekalu, akaingia ndani ya hekalu, akamwambia yeye ni Ebeneza. Hata sasa Yesu ni Ebeneza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mara nyingi tumekaa nje ya hekalu. Kumbe mara nyingi tumekaa nje ya Yesu. Sisi wenyewe tumetanguliza kwanza mambo yetu. Kumbe tungemtanguliza Yesu angemaliza haya mengine. Kumbe tungekuwa tumeshashangilia siku nyingi. Nimekuambia tunaongelea kichwa cha somo kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, haya mengine yatakuja baadaye. Wacha nikwambie, alikaa miaka na miaka akitizamia kwamba watu wampe haki yake, akitazamia kwamba watu watamsaidia, lakini nataka nikwambie hawakuweza kumtosheleza. Yesu ni utoshelevu. Ukimpata Yesu ni wa thamani. Mtoto Yesu uliyekuwa hapa, Yesu ni wa thamani. Alikaa kwenye lango la mji, alikaa kwenye lango la mji, alikaa kwenye lango la hekalu, alikaa kwenye lango la kanisa, lakini haikumsaidia. Siku alipompata Yesu, siku hiyo maisha yake yakabadilika. Wala hakuitwa tena omba omba, akaitwa na jina lake. Yamkini alikuwa anaitwa Simon, yamkini aliitwa Yohane, naye akaondoka akaenda kufanya kazi zake. Kumbe kuna mambo ambayo tumeyazuia wenyewe, tumekaa tukiwaangalia wanadamu. Nataka nikuambie wanadamu wote ni wanadamu tu, lakini Yesu atakuja usiku hata wa manane kwako. Wanadamu wanaweza wakakupenda kipindi unacho, kipindi huna usione simu zao, lakini Yesu anakupenda nyakati zote. Wanadamu ukilazwa zaidi ya mwaka mmoja hawaji, ukilazwa wiki ya kwanza ya pili hakuna mtu utamuona hospitalini. Hata ndugu wataanza kelele za zamu, wanasema nana akalale hapa, na mimi niko busy na mimi na mambo yangu, lakini Yesu Kristo kila siku atakuwepo. Ninakuambia mpokee Yesu awe kila kitu kwako. Huyu mtu ndugu zake walishachoka bwana, walishachoka, wakasema hatuendi tena. Wamemsaidia mpaka akapata sasa kwamba na mimi nipata akili alafu nitafute njia nyingine, lakini akaweka tumaini pabaya, akaweka kwenye wanadamu wanaokufa, akaweka kwa wanadamu wanaobadilika, akaacha kuweka kwa Yesu asiyebadilika. Ndio maana ninakuambia Yesu kwanza, dini zetu baadaye. Lazima tutafute kwanza habari za Yesu wa Nazareti. Hata kama tunapita pagumu, anajua. Kama anajua idadi ya nywele za watu vichwani, ni nini hajui kwako? Kitu gani hajui? Yesu anaweza akatubadilisha. Yesu amebadilisha wengi Bwana. Yesu ana ushuhuda duniani kwa watu waliokubali. Na Yesu anakutegemea wewe, watu wakuone wewe atakavyokubadilisha, alete wengine kwako. Hakuna mtu atakuja kwa Yesu asipoona mabadiliko kwa watu wa Yesu. Haja afate nini? Haja afate nini? Lakini akiona kwako Yesu amekuwa kila kitu. Nataka nikwambie mpaka waganga watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu akakaa kwenye lango la hekalu, akategemea watu, watu wamsaidie, watu wakamsaidia kibinadamu, lakini hakutosheka.
Ndipo siku moja akakutana na watu waliomvaa Yesu, wamebeba ufalme wa mbinguni. Wakakutana nao walipowakazia macho, akamwambia, tuangalie sisi, umechoka kuangalia mifuko ya watu. Kila siku umeangalia watu wangapi watakusaidia. Leo tuangalie sisi, tumekuja na Yesu. Na yeye akakutana na Yesu wa Nazareti. Shida tumekaa kidini dini. Huyu mtu alikuwa anaingia kwenye lango la dini kila siku, na dini haikuweza kumsaidia. Alikaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anajua ibada zote zinavyoingia, anajua vipindi vyote vya maombi, anajua viongozi wote wa vipindi vyote, kuanzia mchungaji mpaka mzee wa kanisa. Yesu asifiwe. Huyu bwana akakaa kwenye lango la hekalu miaka nenda rudi. Akakaa hapo akifikiri omba omba itamsaidia. Akifikiri wanadamu wana msaada, wakimsaidia wanamnyoshea kidole. Mara nyingine watu wakawa wanachenchi hela, wanamletea shilingi 50. Mara nyingine wakimwona wanakonyezana, wanasema yuko pale, tunapita wapi? Akawa kero kwenye lango la hekalu. Usikubali kuwa kero kwa mtu, wacha uwe kero kwa Yesu. Ng'ang'ana na Yesu, atakuacha Bwana. Wacha uwe kero kwa Yesu. Wanadamu ukikaa nao utawakera tu. Siku moja Yesu akafikiri akiwapa wanafunzi na yeye mikate watamwacha. Wacha waliposhiba wakampiga. Nataka nikwambie hao ni wanadamu. Tukileta ushawishi wa dini hapa tutapoteza, na sisi tutapotea, na Yesu atatuhukumu. Tuwaambie watu habari za roho zao kwanza, wao na Yesu kwanza, lazima wapatane na Yesu. Haitoshi kukaa kwenye dini. Unaweza ukakaa kwenye dini ndio, lakini kama hujaokoka una tofauti na kiti kilichoko kanisani. Huna tofauti, huna tofauti. Yesu uliye naye anaweza kukusaidiaje nyakati za shida? Tunamtaka Yesu ambaye tukimwita anakuja. Hatumtaki Yesu ambaye yupo. Hatumtaki Yesu ambaye hawezi kutusaidia. Na Yesu anayeweza kutusaidia ni Yesu Kristo, wokovu wake kwanza, ambaye akae ndani yako, alafu ufanyike mwana, naye afanyike baba, alafu mtende kazi wote wawili, naye apate ushindi na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umekaa kwa muda mrefu, kuna kitu umekisubiria. Naomba badilisha mtizamo. Umeshindwa kwenda na Yesu kwa ajili ya mtizamo wa kuangalia wanadamu. Wengine mmeshindwa wokovu kwa ajili ya kuangalia wanadamu. Wengine mmeshindwa kutembea na Yesu kwa sababu mmesikiliza watu. Nataka nikwambie, badilisha mtizamo, utapata hasara wewe. Badilisha mtizamo. Wengine mmeshindwa kwenda na Yesu kwa ajili ya shida zenu. Kila mtu ana pito lake analopita, mapito hayafanani. Lakini mapito yanaitwa mapito maana yatapita, hayatadumu. Ninataka nikwambie, yuko Yesu ni suluhu ya kila kitu. Yuko Yesu anakutaka wewe, ni suluhu ya kila kitu. Yesu, ukimpata Yesu umepata vyote. Tukikupa hii dunia yote itakusaidia nini? Marko mlango wa 7 mstari wa 24 mpaka 28. Akaondoka huko kaenda hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Kaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ili mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofenike. Kamwomba amtoe pepo katika binti yake. Kamwambia, yaani Yesu akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkosa Yesu kuna haki unazikosa. Yamkini Yesu amekuja, ni kweli amekuja na miujiza, lakini kwa sababu hauko ndani ya ufalme wa kwa Yesu, kwa sababu wewe sio mmojawapo wa watoto wa Yesu, miujiza inakupita. Anaweza akaja anainua watu, lakini kutokana na watu wamemkataa, wanalia kwa nini wengine na sio sisi? Lakini hata hao wengine inategemea wamekaaje na Mungu. Ndio maana nisikilize, watu wengi wananyoshana vidole, wanasema kwa nini huyu, labda ana mkono wa mtu, labda sijaona irizi. Nataka nikwambie, ukikaa kwa Yesu vizuri, wakikuloga wataanza kusema maneno ya ovyo. Ndio maneno yao. Huyu mwanamke alipokuja, ngoja nikwambie, Yesu akaona hataki kabisa ufalme wa mbinguni.
Yesu akamwambia miujiza, uponyaji, baraka nilizonazo leo ni za watu waliokoka. Akamwambia sikiliza, sio vizuri kuchukua chakula tena cha watoto wangu ambao wamekubali kukaa kwangu nikakutupia wewe mbwa. Watu wakasema Yesu ametukana. Never. Ni kwa sababu alishamwona mwanamke amemsaidia mara kadhaa, lakini hataki kubadilika. Anataka vya Yesu lakini hamtaki Yesu. Akamwambia sio vizuri. Yule mwanamke akajua akasema leo imekuwa mbaya. Akamwambia sikiliza, nimekubali mimi ni mbwa, nitachukua chini ya meza. Yesu akaona unyenyekevu alipata kwa bahati. Mimi ninawaambia watu kila siku, wacha tukae kwa Yesu, akatae kutujibu, tukamatane mikono hapa, tumdai tuone kama atafanya. Tunamwambia sisi ni watoto wako, kwa nini umetufananisha na mbwa? Tunataka haki zetu. Ndio maana nimewaambia watu wote naoongoza tangu tukua kule chini, narudia hapa publicly. Nilisema ikifika mwisho wa mwaka lazima tufanye tathmini na Yesu. Ni lazima tumuulize kila mtu, nataka ajibiwe. Utajibiwa, tukikuta ni wewe una shida ndio tutajua unaiona ndani yako. Ni lazima, maana tumemkimbilia ili tusiaibike. Anasema hakuna aliyekuja kwangu akaaibika. Kwa nini tuaibike? Tufike mahali tuache kukaa kwa neema. Biblia inasema Ibrahimu alimwamini Mungu hata pasipokuwa na sababu. Ni lazima tusimame kwa imani ya kudai haki zetu, lakini lazima tuwe ndani ya Yesu. Hatuwezi tukadai mshahara wa kazi ambayo tukufanyia. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Palikuwa na mtu wa Kaisaria, jina lake ni Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa kwa Kiitalia. Ni mtu mtaua au mtakatifu, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, moja, sala zako; mbili, na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Naomba niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu anaitwa Kornelio. Sikiliza. Kitu cha kwanza aliachia ufalme wa Mungu mtawale. Ndio maana angalia kitu cha kwanza ambacho kinatajwa, sala zake. Biblia anasema mstari wa kwanza alikuwa mtu mtakatifu, mcha Mungu, ambaye anamuomba Mungu siku zote, mwenye hofu ya Mungu, na sasa anatumika kuwasaidia wahitaji. Anatumika kama ufalme wa Yesu. Siku moja Yesu akachukua kumbukumbu, vitabu vyote vikakusanywa, akakutwa. Ndipo akatumia mjumbe akaambiwa, nenda kamwambie maombi anayoomba yako huko mbinguni. Mwambie na sadaka anazotoa ziko huko mbinguni. Zimefikaje? Kwa sababu yeye ni ofisi ya Yesu inayotembea duniani. Na wewe ni ofisi ya Yesu inayotembea duniani. Kubali kutembea, kukaa vizuri na Yesu. Yesu hakutokea kuambia habari zako. Kwa nini unazitaka mbali? Sikiliza, Yesu aje kusemesha bwana hujakaa sawa. Kwa nini mwaka jana uwe hivyo hivyo? Biblia inasema kweli, Yesu ni yule jana, leo na hata milele, ni yeye. Lakini sisi tunatoka utukufu kwenda utukufu. Lazima maisha ya mwaka jana yawe tofauti na mwaka huu, hata kwenye afya tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima watu waingie ndani ya Yesu kwanza. Watu wakitaka Yesu afanye mabadiliko, lazima aanze na wao. Jana nikasema huwezi kwenda kununua tela kabla hujanunua kichwa. Ni lazima ununue kichwa kama ni cha gari au kichwa kama ni cha tela cha treni, alafu ndio ununue mabewa. Shida tunataka kwanza mabewa kabla ya kichwa. Unisikilize, tunakosea. Ni sawa sana huyu jamaa alikaa kwenye mlango wa hekalu, anataka watu wampe sadaka, badala angetaka watu wampe kwanza Yesu. Siku alikutana na watu wenye Yesu, wakamwambia wewe umechanganya oili, umechanganya na maji ya vichanganyogi, wacha tuku-identify. Wakamwambia pokea Yesu, akapokea Yesu, akasimama, akapokea Yesu, akaona mbele. Tunamhitaji Yesu ambaye watu wengine watatu watamuona waje. Hatuhitaji Yesu watu wamuone wajute. Wacha wakatae kuja kwake kwa visingizio, maana visingizio haviishi. Tuna Yesu ambaye ni mwanaume wa wanaume, Yesu ambaye hachanji watu, Yesu ambaye hapokei rushwa, Yesu ambaye ana upendeleo. Tuna Yesu anaweza kuinua, Yesu anayeponya vichaa.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huyo ndiye Yesu tunamtaka. Wacha waseme sio walokole ni mafrimason, wacha watabaki hapo. Kwa hiyo tunamhitaji huyo Yesu ambaye anaweza akatutoa kama akina Petro, ambaye alikutana na mtu ameomba omba. Sikiliza shida yako, unaangalia watu, ndio maana unarudi nyuma. Unaangalia watu, hiyo ni dhambi, katubu. Unaangalia mchungaji wako wa nini? Unaangalia mzee wa kanisa wa nini? Unaangalia mwinjilisti wa nini? Unamwangalia mtumishi Beni wa nini? Nani ana mbingu ya kukupeleka? Mwenye mbingu ni Yesu peke yake Bwana. Unatishwa tishwa na wanadamu ya nini? Unatishwa na wanadamu. Mtu mmoja hata anaambia ukifa nani atakuzika? Nikamwambia, anaye akamwambia vizuri, maana labda anaambia hatuna mpango wa kufa, tuna mpango wa kumtumikia Yesu. Yaani amekaa kwenye dini anasubiri watu wafe, watakufa wao. Wacha hii habari, tunakaa kwenye dini hazijatusaidia. Ingia ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Kama ni moto na wewe ni moto, uwe moto, uwe moto. Tunamtaka Yesu wa namna hiyo. Hatutaki Yesu wa bla bla. Historia tumepewa sana. Tunataka watu waingie ndani ya Yesu. Maana yake watu waokoke, watembee kwa utakatifu, waone, halafu tuwe na sababu ya kumshika Yesu. Biblia inasema watu wawili wakikubaliana jambo duniani, wakaliomba Yesu atalitenda. Maana yake nini? Tunamwambia Yesu, tulipoanza na wewe ulituambia unatubariki. Tumekaa ndani yako, tunatoka mgogoro kwenda mgogoro. Tunashikana mkono. Waulize hao watu mnaoabudu nao hapa. Waulize. Tunashikanaga mikono hapa, tunamwambia Yesu tumesikia habari. Tumeona mpaka watu wakituzika. Tunamwambia afi mtu hapa, atakufa yeye. Tunataka Yesu ambaye wakiinuka tunamrudisha, wanalala chini kwanza. Alafu kesho yake wanaletwa na machela. Yesu asifiwe. Lazima tufike mahali tukafanye tathmini na Yesu. Kama kuna jambo linakusumbua tumuulize Yesu, tumetembea na wewe. Yesu usituone na sisi ni wenda wazimu. Maana Biblia inasema kama tumerukwa na akili tumerukwa pamoja na Yesu. Na Yesu naye amerukwa na akili. Tunamwambia Yesu tumekuja kwako kudai. Shida tunadai tukiwa nje ya Yesu. Tunadai saa nyingine tunakata tamaa kama mlenda. Unakaa kama mlenda, mlenda ndio huwa hausimami, unakaa hivi. Imani za namna gani? Huku kwa Yesu ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Ukisubiri upakwe mafuta hakuna mtu atakupaka mafuta. Utakwazwa ili ukae vizuri. Hayo unayokutana nayo ni ya kukujenga ili umtafute Yesu. Nani alikwambia ni ya kusababisha umtafute Yesu? Nani alikwambia ni ya kusababisha umtafute? Hayo ni ya kusababisha wewe utoke utukufu kwenda utukufu. Changamoto zote, vita vyote, mapito yote, kila kitu unachokiona kwako kinakusukuma kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuja kukuambia jioni ya leo, huyo mtu alitegemea wanadamu akafeli. Akafeli mmoja kwa mmoja. Bahati ya Yesu akaja Petro na Yohana. Akamwambia, sikiliza, umezoea kuangalia wanadamu, leo tuangalie sisi uone Yesu aliyeko ndani yetu. Na wakamtamkia wazi, wakamwambia sisi hatuna pesa, hatuna dhahabu, hatuna kitu chochote, tuna Yesu Kristo. Na wakamwambia ili ujue tuna Yesu Kristo. Ndio maana nasema tunataka Yesu anayejibu. Simama katika jina la Yesu Kristo utembee. Hakutembea, alitembea. Hakutembea, alitembea. Pigia Yesu makofi. Na mimi nimekuja kukutangazia, yamkini kuna mambo hayajatembea siku nyingi, yamkini kuna mambo yaliyokufa. Yesu amekuja ayafufue. Yesu amekuja ayainue. Yesu amekuja kubadilisha. Yesu ana uwezo wa kubadilisha historia. Wengi hamkuwa kama mlivyokuwa, lakini amewafikisha hapo, mmeanza kudaiveji, mnakaa kama mnavyotaka. Watu wengi unaoona wanafikiri ni nguvu zao. Ingekuwa ni nguvu zao wangejipangia miaka ya kuishi. Na kuambia mpaka miaka tunaishi, kuamka na kulala ni Yesu. Haijalishi analala na mganga ndani, na mganga naye ni mwanadamu tu, siku moja atakufa. Tukikaa vizuri, vibanda vya waganga vyote vitafungwa. Shida tumekaa kienyeji, tunatetemeka tetemeka. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimekuja kuleta habari za mwanaume mmoja anaitwa Yesu, ambaye alikaota mtu amekaa kwenye lango la hekalu. Huyo mtu alikuwa hajawahi kuingia ndani ya Yesu. Siku hiyo akina Petro akamuingiza ndani, akaanza kurukaruka. Iko furaha ya ajabu ndani ya Yesu, huko ushindi ndani ya Yesu, huko utoshelevu ndani ya Yesu. Baba, ninakushukuru Bwana kwa kutupa maneno ya jioni. Nimetamka yale ambayo umeniruhusu nitamke tu Bwana. Na mimi ninajua ni mwanadamu wa damu na nyama, lakini nimesema yale ambayo Bwana umeniambia nije nitamke, kwamba Yesu watu wasije wakakosea, Wakatanguliza mahitaji yao kabla yako. Nimekuja niwaeleze Yesu, nataka wakutangulize wewe. Maanake utafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Haya mengine Yesu utayazidisha tu. Nimekuja Bwana, nimeeleza kwa kina. Nimeeleza vile ambavyo nimeweza Jehova. Ninaomba Bwana wa majeshi uwakubali watoto ili usiwaite mbwa. Maana yule mwanamke ulimuita mbwa maana alikuwa amekukataa. Jehova, ndipo utakapokuja, maana unatujua vyema, unajua idadi ya nywele za watu kichwani. Ndipo Yesu wa Nazareti utakapokuja ututibu, ndipo utakuja kujibu, ndipo utakuja kuinua, ndipo utakuja kubariki. Nimenena maneno haya Bwana, yapige muhuri ndani ya watoto wako katika jina la Yesu, amen.